Kile kitu yenye niliamua kufanya leo, so si niliwaambia nda surprise daktari.
Daktari.
Mungu muumba wetu, tupo hapa, mwanao John Davy na mie Diti.
Kile kitu yenye niliamua kufanya leo, so si niliwaambia nda surprise daktari. Sasa unaona leo, so imebidi nifanye hiyo kitu leo. Unaona? So ndio naenda ku surprise daktari leo. Na yeye afurahie kwa kazi amekuwa akinifanyia. Cha maana sana.
Davy ako ndani. Ameletea zawadi ya Mr. Daktari.
Leo mama kusurprise daktari leo na yeye afurahie.
Ha? Hii ndio zawadi ya daktari.
Mambo iko live.
Nimetafuta sehemu smart, sehemu nzuri. Hapo hapo Davy. Tumpelekee hapa.
Iko sawa? Mambo iko sawa?
Rudi reverse.
Mambo iko sawa.
Nilikuwa naonelea tumpatie hapa. Hii area inakaa smart. Najua daktari ni mtu wa heshima. Mambo ni smart kweli kweli. Davy mwenyewe kijana alikuwa amesema ata surprise daktari.
Mambo
Na kijana alikuwa anaangamia. Daktari amemsaidia mambo mengi sana ambayo hawakufanya kwa kamera. Hapo iko sawa Davy.
iko sawa. Leo ni mama kusurprise daktari leo hata yeye afurahie. Mambo iko live.
Hapo sambamba. Shuka, shuka tuongee.
Unataka kuongea na mimi?
Tuongee mbili tatu. Daktari, kuna mwana daktari yako, daktari nilimwambia tu akae kando. Mambo vipi mkubwa?
Mambo iko best, mambo iko best.
Tajiri, kijana mdogo tajiri na pesa zake. Na yangu iko wapi?
Wewe ndiye inakuja, usikuwe na uoga.
Funguo ndio hii au sio?
Sio.
Unampenda daktari.
Daktari amenionyesha sisi nilikuwa napenda daktari kutoka mwanzo.
Umeanza kumpenda. Huko unampenda, unasema ni mtu gani? Daktari huyu si daktari.
Sasa sikuwa namjua alikuwa anafanya nini. But kwa vile amenisaidia, la imebidi nasi. Nilikuwa ndamfanyia kitu kimoja. Sasa unaona hata leo mimi nimefurahia sana.
Mambo mbaya. Alikuwa anataka kusema daktari ajui, si ndio?
Daktari alisema sijui anajua
Mimi najua anajua. Au wewe daktari yako area, nitamuendea tu mahali amekaa huko juu.
amekaa.
Kuna kazi anafanya, alikuwa na mgeni. Nimemwambia akujie surprise yake. Daktari anajua surprise iko si.
But si mimi imetoka kwa moyo wangu ndani. Kitu kingine cha maana sana.
Watu wangu nawapenda sana na make sure umeweza kusubscribe.
Unaonaje? Si ni machine, nimejaribu sana.
Ni chuma ama ni mabati?
Gari ni gari msee.
Bro, hii si ingekuwa jama ndio tunaweza kusema chuma, lakini ni gari iko kali hii, ni chuma hii.
Bobo mtu ame Sawa.
Chuma hii. Plastic. Unajua kwa nini gari inakuanga hivi? Acha niwaambie. Hapa mbele huwezi pata gari ni chuma. Kwa nini? Unajua ama niwaambie? Wewe unajua?
Na mimi sijui.
Hapa mbele imewekwa plastic, ikigonga inaingia na ndani, yani ile kuja na force huwezi umia, ikifanya accident hauwezi umia, ile chuma kwa chuma haiwezi gongana, chuma kwa chuma, plastic kwa plastic, si ndivyo? Si ndivyo director? Director anajua. Sasa ikiwa ni huko ama ikuwe chuma imewekwa hapa mbele, kikonga hata kifua yenyewe utasikia. Yaani mti kwa mti, au sio? Ni hivyo. Ndio maana kwanga plastic ikigonga haina shida, hautaumia, inaingia na plastic plastic. Hata hii lakini hapa mbele ni chuma.
Sasa wewe unaenda kuexplainia watu yani juu ya gari, kuna wapea mafunzo. Mtu ameleta surprise baadaye wewe ufurahie, unaweza kupeana mafunzo.
Hata nifurahie, nafurahia tu, lakini daktari anajua ni nini inaendelea. Daktari si mtu wa kusurprise. Yaani si mtu akwambie ati namsurprise.
Haya. Hivyo tuzime gari ama tuache simu ikuwe na mbwembwe hivi.
Izime tu tumlete. Pandisha vio ndu, pandisha vio ni mchukue.
Bado mna mafuta, acha gari ilielie bwana. Wewe hutaki ufurahie?
Izime tu juu ya kelele.
Hutaki kelele.
Ndio. Umefanya kazi nzuri bro, lakini sasa daktari ndiye hata nikwambia kazi nzuri, daktari kama hajataka gari sasa naweza sema daktari kazi nzuri. Daktari ndiye ataamua, si yangu. Lakini mimi nasema umefanya kazi nzuri, sawa?
Sana.
Umemheshimu daktari, umemkubali kazi yake.
Haya.
Umefanya kweli.
Acha nizime basi nikuje hapa. Mambo iko best.
Mambo iko best. Tumeiunda by the way na wewe, hii ni ukweli. Tumetengeneza hivi na yeye, hatukuwa tunajua tumebahatisha. Kuna yule msichana alikuwa kuja tufanyie hivi.
Atufanyie nini?
Delay. Atutengenezee hizi ma ribbon. So daktari akikuja akisema nipasue, mimi napasua tu. Mimi naye nani?
Wewe ndio unataka kupasua ama daktari anafaa apasue?
Mimi akiniambia.
Lakini daktari unajua anakanga mjeuri saa ingine.
Ako huko juu, nataka kumwendea saa hii.
Daktari anakanga mjeuri, anakanga.
Nataka tuende na cameraman mahali yako.
Ndivyo mimi nitegea hapa.
Wewe unaona aje?
Haina shida. Mimi niko sawa. Mimi niko sawa.
Ni KD what?
KD ile ya mwisho inakaa ni gani? Hiyo ya mwisho KD what?
Mpya.
Mpya hiyo.
Hata iko nayo.
No, nishaweka kila kitu.
KD. Nimeona.
Umeona? Naona chunguza vitu sana. Director anasema ni K?
KDT.
Mnachunguza vitu sana.
KDT kwa hapa. Yaani Daktari Tini. Daktari Tanga, acha nimwende daktari mahali amekaa huko, director tutaenda na wewe, si ndio?
Tulie.
So hapa ndio nilikuwa tumeona.
Hivyo si mimi nitulie hapa tu.
Wewe chill chill tu. Nataka kuona hizi vitu ni za nini? Ni za taa. Hii madoido inawachunga wapi? Kali by the way, nimependa sana. Oh, ni kwa stima hapo, unadunga kwa stima. Na wakako. Daktari ndio huyu, mwangalia daktari mahali yako tu amechill. Ha? Ametulia tu. Kana huko. Jajua, kakwajua. Zungumze na yeye kidogo. Mr. Daktari. Kanileta gari hapo. Umesafiri na gari daktari.
Nafahamu.
Yeah?
Wala hili gari kubwa hili kushinda lote hilo. Ili unaliona linapiga kona hili. Wala lina mikono kama ya meli hili.
Hii
Meli linaweza likabeba magari mengine.
Daktari, ile surprise yako imefika, najua unanipima. Nataka kuona kama nakubali ni hii.
Johnny, wewe unafahamu mambo yangu.
Nini umeletewa surprise? Tunataka kufunga macho.
Mimi sifumbi macho mimi, maana najua nini kinachoendelea. Ila siwezi kuwakataza, maana unapofanya kitu kwa moyo mmoja, wala mimi siwezi kukuzuia.
Nikufunge macho daktari?
John, huwezi kunifumba macho kwa kitu ambacho nakijua John. Gari hilo
Niko na kitambaa nilete nikufunge.
usilifumbe, hata ukilifumba nitaona tu.
Ni gari gani?
Lile wache, ni gari hilo.
Ni gari. Kwa hivyo si surprise kwako.
Kwangu hilo sio surprise, ila kwa Davy mimi naelewa amefanya surprise.
Kubwa, bonge la surprise.
Ila John, unataka nikueleze?
Ndio daktari. Nikae?
Keti. Najua ni gari gani, ila wacha watazamaji wasinione kama mtu ambaye anatambua mambo yao. Najua wanadhani kwamba
Waanze kukuogopa.
sasa mimi wanaweza kunifumba tu walete chochote tu. Uongo huo.
Wakuletea majini.
Wala haliniwezi. Atakaye jaribu kuleta vitu kama vile atarudi akilia kwikwi. Maana huwezi kujaribu kupima DT ni nani. Nina uwezo mkubwa.
Sasa nisaidie daktari, nani director hivi kusukuma hii gari ya meli.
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 Meli la nchi kavu hilo. Ndio.
Ndio Mr. Daktari, mimi nakupenda sana. Na kuheshimu mbaya sana, si unaelewa?
Mimi nafahamu Johnny.
Na watu walisema we ni digitali unavaa viatu kali.
Mimi Johnny naweza vaa force hili.
Hii si force daktari.
Nike.
Nike daktari, sio Nike. Ama nafanya makosa kukosoa.
Nike hili. Alipo sawa majina yenu.
Hii ni Air Force, daktari anasema Air Force.
Ili si force Johnny. Nina force.
Una force tena ingine.
Ninalo fosi ila ili nike ili.
Surprise yako sasa, turudi kwa surprise. Nikupeleke kwa surprise.
Wala kwa kuwa inaaminika ni surprise. Nitawapa heshima ile na tutaenda pale.
Hata si mbali.
Wala mimi nafahamu kwamba John unajua vyema.
Hata wewe unaelewa mahali si mbali.
Naelewa ni papa hapa tu, kugeuka tulipo. John, najua lilipo hilo.
Unajua kusurprise daktari ni ngumu sana.
Wala John.
Surprise daktari tunajaribu kusurprise wewe sasa tunashindwa. Hata sijafurahia sana. Juu unajua ni nini.
Unakumbuka yule
Ama nifurahie tu, nidanganya kufurahia.
John, wewe furahi tu. Maana ni kweli limekuja hilo, nitakupa uliendeshe.
Twende basi.
John, wafahamu yule mama aliyekuwa na kansa lile?
Endesha gari mpya. Yule mwenye ulitibu.
Ndiyo aliyeleta Rover.
Yule wa Bungoma.
Ndiyo. Unakumbuka gari ile? Lipo linasaidia jamii hilo. Ndiyo.
Daktari.
Gari daktari.
Daktari, lakini nayo walking style yako nayo ni yako kipekee.
Kibinafsi.
Yeah.
Hii walking style yako daktari ni yako kipekee.
Wala usijali kuhusu kutembea huku.
Ila nimefurahia sana kukuona. Furahia.
Kurukuta mantelele.
Wewe mzima?
Nipo, naona gari hili.
Simama hapa nikuje nikupige surprise, lakini sasa ila naogopa kupia surprise, ulisema unalitambua.
Wala mimi nafahamu umelificha pleti DT hilo. Anaficha pleti.
Daktari, tutatoesha maneno sasa.
DT lipo hapo, DT.
DT. By the way, DT. Ya. Daktari, ama daktari wewe umefanya maneno mpaka gari imekuja DT.
Johnny.
Lakini ila daktari
Daktari Tanga.
Alipoenda kununua gari hili, wakati walikuwa wanafanya usajili wa pleti, Mimi nikapita pale piu.
Aliwaambia.
Wala wanapopanga eti wanipe pleti, mimi nikapita kule DT.
Ukasema fanya ikuwe DT.
Ndio.
Sasa hivyo ulifanya kinyume na mimi ama nilikuwa najua kitu yenye nafanya?
Wala wewe ulikuwa unatafuta DT, nikakuonesha tu.
Ila lakini umefurahia sana. Nimejitahidi sana daktari. Wewe unajua tu mimi bado mambo napitia. So unajua wewe nilianza kuona kuwa tuko katika tunasemaje ile mkiwa kwa line
harakati za upambanaji.
Ya upambanaji, alafu nikaona tena nimeanza kuingia na daktari venye inafaa. Mimi nikafurahia sana.
Na hizi viatu za Davis naitwaje?
Ili La Davy, unaniona mimi kuku la zamani.
hizi tambua hizi.
Ili naweza kulitambua ushangae ili John.
Daktari.
Hizi za wachache hizi zimetoka huko majuu.
Majuu wapi? Mimi nimefika kule kote. Muulize John atakueleza sehemu ambayo.
Hizi ni inaitwaje hizi?
Naked.
Safa Sahara. Inaitwaje?
Inaitwa Naked.
Sahara.
Hapana, zinaitwa Naked Wolf.
Daktari unasikia anasema ni
Naked Wolf.
Analiita Wolf.
Daktari yeye ni unaharibu mpaka majina ya viatu mpaka daktari. Sasa nimekwambia si mimi ndio mnunuzi.
Inaitwaje?
Naked Wolf.
Wolf. Mimi nafahamu hili. Nani alikueleza? Mimi sijui hili nini.
Daktari leo ananifurahisha sana.
Wala.
Lakini sasa leo unajua umefanya hata nimecheka sana kwa hii nini. No, umefanya nimecheka sana. Nimekuwa nikiyapitia lakini sasa unajua sasa naona mambo inalainika.
Daktari.
Kitu kimoja ambacho nimependa na Davy, alipojitambua kwamba alikuwa anafanya kosa, wala alifuata kama tulivyomweleza. Maana nilimweleza mambo kwa kimombo laitwa simple ile.
Mambo simple.
Nilimweleza akusikize unamweleza nini. Maana wewe unachomweleza mimi nakijua.
Na saizi Kendi ni mgonjwa kweli.
Ujeuri mtupu ule, wacha aliye kule.
Ameanza kazi unajua. Kendi ni mgonjwa kweli.
Nilimweleza Davy atapata vitu vyake vyote.
Bado hazijaanza zinaanza kurudi.
Na kufikia sasa
Ni ngapi alirudisha daktari akanunua gari?
Davy amepata vitu vyake takribani vyote, ili gari hili John alijakuja bure.
800,000 kwa 800,000 kurudisha pesa ngapi?
Uliza daktari. So unajua daktari ndiye anajua kila kitu sahihi.
Davy hataki kujionyesha hapa eti amepewa gari akakununulia gari. Amepewa 800.
Davy lile hela yake nilimregeshea. Na wala mimi John, unaelewa mtu anayeleta ujeuri kama Kendi lazima aregeshe hela pamoja na asilimia ya juu.
Kwa hivyo Kendi amesave save pesa anataka kununua gari pia.
Alitaka anunue gari ila uongo huo, wizi.
Akadanganya eti pesa zimefanya sherehe zikaisha. Uongo.
Pesa zile zilikuwepo nilizichokora zilizokuwa zimewekwa.
Anataka kununua gari gani? Daktari ulikuwa unaniambia mama wa harrier.
Yule anataka kuwakula kina Ino akipita na harrier, ila mpango umefeli.
Ina anabaki amebutua.
Anataka kuitwa mama harrier. Kendi msichana mdogo.
Oh, yeah. Alafu inabaki amebutua tu. Anashtuka tu gari linapita hapo.
Ametunya.
Wala
Gari bovu. Unasema gari ikiwa libichi.
Mpango umefeli, maana ataenda kuangalia hela kwenye akaunti anapata sufuri tu.
Sufuri bini sufuri.
Kisha akiangalia lile transaction ile anakuta hela zilirudi kwa mwenyewe.
Hajajua bado.
Wala sasa hivi Ugonjwa unampumbaza tu.
Alifanya tu transaction. Lakini daktari umemfinya kweli. Nini acha kumuonea huruma.
Atakapoamka
Watu wameniambia acha kuongea.
Wakati mwingine John inabidi.
Mimi venye daktari nilitambua kuna kitu nafanya unataka kumfanyia surprise. Akaniambia, nikamwambia achangamkie arudishe ile pesa ya wenyewe. Amefanya transaction hajajua kama amekutumia wewe. Alikuwa anataka kununua harrier. Sasa hiyo pesa alikuwa anasema anachukuanga ana save, yani anachukuanga anafanyia sherehe, afanyi sherehe, ni mjanja. Ana save hiyo pesa anataka kununua gari.
Msichana kumbe msichana kumbe ni jini.
Gari ya 3 point something.
Wala alitaka kununua gari ile, ila sasa hela hazipo, maana katika lile 800,000 alizochukua la Davy John, 1.2 limerejea pamoja na gharama nusu lake.
Daktari.
Muulize Davy, 1.2 milioni ile iliingia kwenye akaunti.
Na gari ulinunua 1.3 million. Kwa hivyo ulitoa so peke yake ukaongezea ukanunua 100K ukaongezea kwa hii.
Na sasa unaona si nilikuwa narudisha mkono na mimi.
Daktari, tuseme hivi, juu nimepiga hesabu nimeona kuwa Davy aliona hiyo pesa ilikuwa inapotea, umerudisha akakuchukulia gari.
Ndio. Wala hilo ndio hesabu aliyopiga, maana kuna mengi makubwa ambayo nimemfanyia, na wala sasa hivi ni mtu mwenye furaha.
Mingi sana. Na bado.
Ya, si unaona nimefurahia sana.
Bado mapambo
Nimeona kama leo umesurprise daktari kwa birthday yake.
Angalia vitu amekuwekea kwa baluni.
Daktari,
Angalia baluni zenye amekununulia.
wala
Mimi ndiye alituma ninunue, mimi nikanunua hizi daktari. Mimi sikuwa najua kama ni birthday.
naona linaandikwa HB. Wala Davy ameamua kunipa siku ya uzalio mpya.
ya, sababu umefanya vitu mpya. Yes, umefanya mambo mapya.
Daktari, si uzunguke tu gari uone tu.
Daktari anajua kuendesha gari?
Mimi sijui.
Davy, wala una utoto.
Eh.
John, mweleze ni magari mangapi yapo tu naendesha wakati wowote ule.
Ndio daktari. Daktari.
Mwanzo nikueleze jambo, tulikague John.
Daktari mwambie ile gari uko nayo ile kubwa ile nyeusi ile wenye
Ndio, kunalo Rover kubwa ile
si Rover, inaitwa Land Rover.
Inaitwa?
Range Rover daktari, si Rover.
Rover John, inaitwa Heli Rover.
Kumbe mimi niko nyuma.
Heli Rover hiyo Davy.
Eh. So hivyo
Anataka kuonyesha vile unawasha.
Wala
ni kukabidhi nini ama niingie kwanza ndani? Alafu ndio.
mimi nafahamu, ila wewe umeleta gari toto,
Lakini daktari nimejitahidi sana. Sasa umeona unajua umefanya. Mimi nimejitahidi sana daktari.
wala ni vyema hivyo. Ila John,
Siko sawa.
Ndio daktari.
mimi napenda kuzungumza ukweli tu. Ameniuliza kama naweza kuliendesha. Mimi naweza lipeleka ili likapita kote huko, ili wala toto gari hili. Liapo mengi makubwa Davy.
Hivyo tu Mimi unajua sijaiona maana daktari anaendesha gari, so tu afa hivyo haizi ingia kwa gari tuone kana
Daktari hata huwezi muona. Hiyo anaweza. Mimi sijui sasa daktari na request kama unaweza ingia.
Nitaingia pale nalikagua hili, nitalipiga tani huu.
Upige sama zote. Daktari.
Atana
Atalipiga tani hiyo.
daktari anasema atanipiga.
Nitalipiga tani huu, ngoja tu taona hilo.
Lakini daktari, kwani ulikuwa umeanguka wapi? Wewe kwanza mjambia daktari yako mchafu. Wewe ndio unaona daktari venye
Kuna mara kwa shimo kutoa manyoka.
Devi, nilipokuja hapa nimekuwa nawafumbua watu pangoni, wala nitaliingilia hili gari upande huu.
daktari, na wewe umekuwa wapi sasa bana?
Ndio utokee huko.
Ngoja ngoja muone tu, nitalipiga tani huu. Nipeni nafasi ili niwaoneshe.
Acha nipe daktari microphone sisi tupige apige tani hiyo. Daktari
Sasa daktari, hata kama ni kuingia kwa gari unaingia kutoka kwa
piga hii. Ingia opposite.
wewe unaingiaje opposite sasa daktari sasa?
Wala Davy na magari mengine ambayo yanaendeshwa upande huu. We tulia, utaliona likisonga tu,
Yeye anataka kuonyesha akiwa pande hii.
utaliona likisonga tu. Tulia pale pale nikuoneshe.
Ni wewe. Daktari anataka kukabidhi ufunguo kwanza hapa nje.
Anataka kunipa funguo, naweza kuliwasha hivi hivi tu. Wacha nije kwa heshima yake.
Heshima acha mkabidhi key.
Kurukuta mantelele. Davy.
Daktari, lakini umenisaidia sana, so kuja kuona nimefanya jambo kama hili si jambo lingine rahisi kwangu. La hata mimi imenichukua muda kuja kutoa kwa roho yangu, unaona nimefurahia sana kwa vitu ambavyo umenifanyia.
Gari ya milioni 1 nukta ngapi? 3.
Hiyo
1.3, 1.3 ile.
daktari, unajua nafanya nacheka mpaka hata maneno inaniishia, ila daktari nimeshukuru sana. So hii ni lako. Kiswahili kizuri hicho.
Daktari ndiye nitakulia.
Lipo sawa hilo.
Mambo iko sawa.
Lisikie hilo. Tutu. Wasikia hilo. Tutu. Lazima tutu hili lafunguka tu.
Ah.
Lapiga zedi. Waliona hili John zedi.
Zedi?
Lapiga zedi hili. Litazame tu. Meliona hilo.
Oh, Zedi, Azad, Azad daktari.
Oh, ni Hazard.
Ndio. Lapiga zedi hili. Wacha niliwache hili sasa hivi.
Azad. Nilikuwa nafikiria Zedi nini mpaka nikashindwa kumuuliza. Daktari.
Kurukuta mantelele.
Usijifinye mguu.
Daktari anatuonyesha maneno.
Wacha niwaoneshe hili.
Tu mbali. Tukae mbali na daktari kwanza. Tukae pande hii.
Wala nitawaonesha mambo.
Ngoja tukae mbali na yeye.
Apige, umesema ni Z.
Hamjawahi kuliona gari likiendeshwa namna hii.
Anapiga Zedi.
Tutu. Lafanya tutu hili.
Anapiga on. On kali. Daktari piga on tusikie. Amewasha. Acha nitoke mbele asipite na mimi. Mr. Daktari.
Tutu.
Kali hiyo.
Lipo sawa hili.
Daktari.
Daktari amefurahia sana.
Daktari fundi.
Ah, daktari imetosha.
Mwambie tumuone ndani.
Lipo.
Nataka kukuona kama ni wewe.
Ni mimi huyu Johni.
Wewe umeendesha?
Lafanya tutu hili. Lipo sawa. Lasonga kweli kweli.
Mguu iko pande nyingine. Unajua muone miguu maana daktari ameweka miguu.
Wala Johni. Na naonesha tunaweza kuliendesha nikiwa kule nimevuka tu.
Lipo sawa ili, maana mguu mmoja tu unatosha. Sihitaji miguu miwili kuliendesha gari.
Sawa daktari.
Nalipandisha choo hichi chapanda tu. Chione hichi auto.
Surprise ya daktari. Daktari amesema gari ni ya tutu. Gari kali. Gari noma. Z amesema imepiga Z, kumbe ni Azad anapiga, anamaanisha Z.
Amesema
Z.
Inaitwa Z.
Lipo sawa ili.
Lakini daktari naye mali alitoa walking style yake na hiyo nayo ni ya wachache. Yaani kwa naenda kama mtu mwenye anaanguka lakini kumbe ako sawa.
Shikilia microphone.
Wala mambo haya mimi nayafahamu Davy. Umefanya vyema.
Nimejitahidi sana.
Maana wakati wowote ule mtu anapokumbuka kwamba usaidizi ulitoka wapi, wala hata na Mungu muumba wako atazidi kukukumbuka.
Amin.
John.
Yes, daktari.
Tunahitaji ombi dogo tu.
Ndio daktari. Utaombea gari pia. Tusimame kwa gari, tuishikilie ama tufanye vipi?
Ndio, tulishike ili tuombe. Lazima tulikabidhi kwa Mungu, maana uwezo wake huu. Mimi naliguza tu na ili laitwa nini ili John?
Hii ni kifunguu. Hata unaona daktari hii.
Ili lina moti.
Ni moti.
Lina moti, laweza kuchobolewa pale.
Piu.
Piu.
Ndio hii.
Ndio. Ili likigusa ili lipo sawa hilo. Davy, unaliguza na nyuma nyuma tu, liguze mbele.
Oh, si unajua tumezoea.
Msumari daktari.
Wala
nimetoa tu.
Ili la jaribu kuja ili aliwezi kuguza la DT. Litatoboa wapi ili? Lishapotea tu. Tulikabidhi ili John kabla lolote, maana uwezo wote huu ni wake tu.
kwa Mungu
Mungu muumba wetu, tupo hapa, mwanao John, Davy na mie DT, wala kazi hii ya mikono ya Davy amelifanya kwa ajili ya kutoa shukrani kwa vyote nilivyomfanyia. Wala libariki ili gari litakapotembea ili kufanikisha kuwasaidia na wengine kama linavyofanya yale mengine.
Ndio Yesu.
Wala endelea kuliweka sawa. Mjalie Davy machache yaliyosalia yote yakamilike. Kwa John endelea kumpa neema ile.
Amen.
Endelea kumuonesha utu uzima anaofanya kwa kazi nzuri anayowasaidia watu wako ambao ni wana wako.
Ndio Yesu. Yes.
Na kwa hilo John, amina hilo Davy.
Amen. Amen.
Amina.
Jesus Christ of Nazareth.
Lipo sawa. Davy.
Yesu Kristo wa wapi daktari?
Nazareti. Nataka Davy aliendeshe hili gari sekunde 10 tu.
Mimi naomba daktari.
John, lazima ulipige tani yu.
Nani anaanza, ni mimi ama ni Davy?
Mpe Davy aliendeshe kidogo tu.
Shika.
Davy.
Acha nimpe microphone.
Ndio, kisha umpe John alipige test hili.
Alipige?
Sasa ningeanza mimi.
John.
Ningeanza.
Unataka ulianze? Keti pale.
Davy ndiye ameleta.
Ndio liendeshe hilo.
Ah, leta hapa.
Sio.
Dakika moja. Ah. Daktari.
Naitwa John.
Huyo ni John huyo. Amelipiga, chukua hilo John la mwisho. Sawa hilo.
Eh? Daktari, hizi
Umeliona linapiga tani yu kali.
Nyama.
Napiga tani yu.
Kali hilo.
Eh, daktari, we. Iko sawa.
Daktari, sasa si uchukue gari yako.
Wala.
Ama Davy uko na haja
Davy aliendeshe Davy. Piga moja flati, legesha humu. Piga 40, piga reverse hilo. Ulione.
Eh.
Sasa hivi.
Ni kali oni daktari.
Oni hilo kama la anayetamani kuwa Kendi Mama Alia.
Eh.
Kendi anatamani kuwa Mama Alia. Yule anapiga V eti tani yu.
Daktari, daktari.
Kunigonga. Atapita ukuta ule.
Eh?
Tutu, tulia papo hapo.
Hapo sawa.
Daktari iko sawa?
Lipo sawa hili.
Liko sawa.
Lipo sawa. Likung'ute hilo. Sawa hilo.
Eh, sasa daktari, sisi mimi nimeshukuru.
Ni sawa hilo John.
Haya daktari,
Mimi nakuacha uende na gari yako.
Ndio.
Tuna maneno hapa tunazungumza na Dave kidogo.
Ni sawa hilo. Nyewe zungumzeni. Linaanza kazi sasa hivi. Naelekea kule pangoni. Wanahitaji huduma John.
Kwa hivyo hizi baloni uko na sawa nazo.
John, pasua hili twa twa.
Ni mimi?
Gonga hili John.
Ni mimi peke yangu? Ama nipelekea mtoto kwa nyumba?
John.
Ni mako na birthday very soon.
Atapata lingine, gonga mbili. Angalau twa twa. Ndio.
Hey, daktari ni yellow, hii ni pink na mtoto wangu ni msichana. Birthday date 17.
John.
Ati birthday ni?
Date 17.
Wafahamu hili rangi hili.
Nitoe hapa.
Lipo sawa.
Eh, hili.
Pasua hili.
Hii ni msichana daktari, ama ni nitanunua zingine.
Pinki.
Nitanunua zingine.
Ponki.
Utakuja
Tunaitwa ponki.
Utakuja birthday ya mtoto wangu.
Lazima nije John.
Sawa.
Lipo sawa, tutaleta lingine.
Daktari atakuja birthday ya mtoto wangu date 17. Kuna birthday.
Itakuwa pale.
Nafika 1 year. Hey, hey, hey. Daktari, naumia mikono.
Hilo.
What is this?
Lipo hilo.
Ya wewe kwa moja.
John. Mimi wala nalikanguta hili. Wacha nikuoneshe hili lakimbia hili. Tutu. Davy. Hili ni lako hili Davy. Libomoa hilo Davy.
Sasa hii nafikiaje daktari?
Ikung'ute tu.
Iko sawa.
Sawa hilo.
Haya.
Kwa hilo John.
Tukutolee kama uko sawa.
Hilo litolewe tu.
Ndio watu wasikusumbue kwa njia.
Maana watadhani naenda sherehe. Kumbe nimetoka sherehe yenyewe hili. Davy, liondoshe hili.
Daktari.
Kazi kwisha hili sasa.
Daktari, tutajipanga mbele.
Wewe si daktari ajipange tu mbele.
Eh?
Daktari wacha ajipange hata si
Wacha litatoka pangoni hili nitaligeuza chopa hili. Litaingia ndani kule. Wacha niingilie upande huu. Wala mguu lazima ugeuke tu.
Eh, angalia vile anageuza mguu.
Wala gari inahitaji mguu mmoja tu.
Kwa hiyo unahitaji mguu mmoja, mwingine isaidie kule mbele. Kwa co-driver.
Hilo lingine ni kama mtu ameketi pale. Nalipiga hilo.
Utaongea.
Ni sawa John.
Nashukuru. Na ngoja tu utoke.
Naondoka sasa hivi. Nitarejea John. Lione hili naliendesha na humu humu.
Usijiulize kwa nini Johncena inatamba. Usijiulize mbona Silver TV inatesa. Chochote le wewe unataka, usiende mbali utapata hapa. Hata kama uko
Mimi nenda wapi na kiwete jamani? Kama sikuwa natarajia vile nimemwona, mimi sijapendeza, bali siwezi kaa na yeye. Atafute mtu kiwete kama yeye aishi naye, atamuitikia yeye.
Hivi unampenda hakupendi, anapenda kile ulicho nacho.
Subscribe, like, comment and share. Nawapenda sana, nawapenda sana sana sana.